Manake chochote anachokitaka kipo mbele zake, maana amebarikiwa. Na Bwana akinyosha mkono, akimnyoshea mtu kwamba wewe umebarikiwa, hakuna wa kumlaani. Kanisa la Mungu, tupo tunamwabudu Mungu aliye hai. Nimesema neno linapopita linakuja ili likufundishe. Yapo mambo yanayotakiwa uyakamilishe, yapo mengine yako wazi. Vipo vitu vitatu vya muhimu tunavyovitazama. Wapo viongozi wa kanisa wanaosimamia, yapo mambo wanayoangalia kwako, kama umeyatimiza. Tunaangalia huyu mtu anahudhuria ibada zote, huyu mtu ibada hazimshindi, huyu mtu amefaulu kwenye ibada, siku ya ibada anakuwepo. Maana Biblia inasema msikose kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Huyu mtu anakusanyika. Tukikuta anakusanyika, tunaangalia upande mwingine, tunaangalia habari ya matoleo. Maana Biblia inasema uza ulivyo navyo, mtolee Bwana sadaka. Tujifunze hata Ijumaa, anasema lete zaka kamili, kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu, anataka watu wampe nafasi ya kwanza. Yeye ni nambari moja. Ukimpa Bwana nafasi ya kwanza, haijalishi una mali, haijalishi ni maskini, wote ni wa Mungu. Anasema mtu huyu amebarikiwa, amfanyaye Bwana kuwa tegemeo lake na tumaini lake, anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya maji. Siku zote atajisikia raha, yuko ndani ya Yesu. Duniani 100 kwa 100, mbinguni uzima wa milele. Safi inalipa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mzee namwambia mzee kwa sababu mzee ndiye muunganishi kati ya washirika na mchungaji. Ukiona kanisa linasumbua, mzee ana matatizo. Huo ndio ukweli. Yaani kiunganishi cha tela na kichwa hapa katikati ni mzee wa kanisa, kamati ya kanisa. Kona kanisa, maana mzee ndiye anatengeneza huko, anatengeneza huku. Kama unamnenea vibaya mchungaji, manake kae na washirika tengeneze. Kama mchungaji kuna nini, wakae na mchungaji washauriane. Kanisa linaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema, amekuweka, mtumikie, mwabudu yeye bila kujali kitu kingine chochote. Mpe nafasi ya kwanza kama anavyotaka. Yesu anazo baraka, lakini anashindwa kuwabariki watu kwa sababu watu akiwaangalia anakuta huyu mtu nikimbariki, nikimpa gari hata niabudu. Siku moja nilienda Usangu Kombarali, kuwepo mzee mmoja, sijui kama ni ndugu yako, sijui, alikuwa anaitwa Kasisi, ni wa huko Mbeya. Yeye siku zote akawa naomba Mungu angemfanikisha apate gari. Omba Mungu angemfanikisha apate gari. Kuna mtoto wake anakaa Marekani, alituma gari mpya. Gari ilifika Jumamosi mwezi wa kwanza. Jumamosi mwezi wa kwanza. Alisema, alikuwa anatangaza kanisani, kama Mungu atanifanikisha gari litafanya kazi zote za kanisa. Wacha Mungu alipompa gari. Gari lilifika Jumamosi jioni mwezi wa kwanza. Jumapili asubuhi yuko kwenye majaruba, anasomba mbegu mbali, analeta kwenye shamba, anasomba mbegu kule, anafanya na vibarua kuwasombea watu, lete Jumapili. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu, anazo akili zote. Kwa sababu alikuwa anampenda Mungu, alikuwa anampenda huyo mzee. Alichoamua, gari lile likanoki injini kule kule likaharibika, mpaka miaka 5 hakuna kutembea, likabaki kule kule shambani. Baada ya miaka 5 wakalitengeneza, hapo alinyoka. Kwa hiyo gari kaendelea kufanya kazi ya kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo walivyo watu, wanataka mpaka Mungu anyoshe mkono wachape ndipo wampe Mungu nafasi ya kwanza. Nimesema ningekuwa wewe ningeacha mara moja. Hatutishwi na kunguruma kwa mtu. Bwana anaangalia matendo ya mtu yanafuatana na utakatifu, anachofundishwa na kishika. Huyu ndiye mtakatifu na ndiye Bwana anayependezwa naye. Kwa Bwana hapendezwi, haangalii sura za watu, anaangalia kutii. Kutii ni bora kuliko sadaka. Kutii ni bora. Huyu mtu anatii. Jumanne yupo, kama ni nani kwenye ibada yupo, kwenye maombi yupo, kutoa anatoa. Nilisema hata siku nikasema mbinguni lipo daftari la matendo, daftari, kitabu cha matendo, zinaandikwa kazi za kila kazi ya kila mmoja inaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamekataa kubadilika? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hawatabadilika? Wanyoshe mikono. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi hawako tayari kubadilika? Wanyoshe mikono. Bwana wabariki.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.